Na kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hukumu yake ni haramu.
Na kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hukumu yake ni haramu.
Anapata dhambi atakayezusha jambo katika dini ya Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Anapata dhambi atakayezusha jambo katika dini ya Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na utukufu wa daraja lake na ukubwa wa hadhi yake, lakini hakuruhusiwa na Allah kuzusha lake katika hii dini.
Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na utukufu wa daraja lake na ukubwa wa hadhi yake, lakini hakuruhusiwa na Allah kuzusha lake katika hii dini.
Ndio maana Allah anapozungumza sifa zake katika Qur'an anasema wada'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira.
Ndio maana Allah anapozungumza sifa zake katika Qur'an anasema wada'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira.
Muhammad huyu da'iyan ila Allah ni mlinganizi anayewalingania watu kwa Allah.
Muhammad huyu da'iyan ila Allah ni mlinganizi anayewalingania watu kwa Allah, yale ambayo anawalingania watu kwayo ameidhinishwa na Allah.
Yale ambayo anawalingania watu kwayo ameidhinishwa na Allah. Wada'iyan ila Allah biidhnihi, analingania kwa Allah, hayo anayoyalingania kwa Allah ni kwa idhini yake.
Wada'iyan ila Allah biidhnihi, analingania kwa Allah, hayo anayoyalingania kwa Allah ni kwa idhini yake.
Wa sirajan munira, na ni mwangaza wenye kutoa nuru huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa sirajan munira, na ni mwangaza wenye kutoa nuru huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bali Allah subhanahu wa ta'ala akakemea kwa Rasuli alayhi salatu wassalam kwamba haifai kwake kuzusha jambo katika dini wala kumuongezea Allah katika sharia yake hata baadhi ya neno dogo.
Bali Allah subhanahu wa ta'ala akakemea kwa Rasuli alayhi salatu wassalam kwamba haifai kwake kuzusha jambo katika dini wala kumuongezea Allah katika sharia yake hata baadhi ya neno dogo.
Akasema subhanahu wa ta'ala, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin.
Akasema subhanahu wa ta'ala, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin.
Law taqawwala alaina, lau Muhammad huyu angelitusingizia sisi tusiyoyasema baadhi al-aqawil, akaweka katika dini hii baadhi ya maneno, si maneno kamili.
Law taqawwala alaina, lau Muhammad huyu angelitusingizia sisi tusiyoyasema baadhi al-aqawil, akaweka katika dini hii baadhi ya maneno, si maneno kamili.
Lau angelifanya hayo Muhammad huyu, la akhadhna minhu bil yamin, bas kwa hakika tungelimkamata huyu Muhammad kwa mkono wetu wa kuumeni, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungelimkata mshipa wake wa mitulinga akafilia mbali huko.
Lau angelifanya hayo Muhammad huyu, la akhadhna minhu bil yamin, bas kwa hakika tungelimkamata huyu Muhammad kwa mkono wetu wa kuumeni, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungelimkata mshipa wake wa mitulinga akafilia mbali huko.
Haya anaambiwa Rasuli alayhi salatu wasallam kwamba lau angeliongeza jambo ambalo si lile alilopewa na Allah, akafanya khiana katika risala, hashahu, hilo haliwi kwa bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ambaye anamfuata Allah subhanahu wa ta'ala, anafuata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Haya anaambiwa Rasuli alayhi salatu wasallam kwamba lau angeliongeza jambo ambalo si lile alilopewa na Allah, akafanya khiana katika risala, hashahu, hilo haliwi kwa bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambaye anamfuata Allah subhanahu wa ta'ala, anafuata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na lau lingetokea hilo kwa mujibu wa maneno haya ya Rabbul Alamin, angeliuawa Muhammad alayhi salatu wassalam.
Na lau lingetokea hilo kwa mujibu wa maneno haya ya Rabbul Alamin, angeliuawa Muhammad alayhi salatu wassalam.
Ayuha nasu ibadallah, hili ni katika yale ambayo husemwa, mbali na yale ambayo yako ndani yake katika maulid.
Ayuha nasu ibadallah, hili ni katika yale ambayo husemwa, mbali na yale ambayo yako ndani yake katika maulid.
Kuna al-munkar,
Kuna al-munkar, kuna mambo maovu katika hayo, kuomba asiyekuwa Allah subhanahu.
kuna mambo maovu katika hayo, kuomba asiyekuwa Allah subhanahu katika beti zao na kasida zao.
Katika beti zao na kasida zao, kuna kasida yao mashuhur inaitwa Burda iliyoimbwa na Muhammad al-Busiri al-Misri.
Kuna kasida yao mashuhur inaitwa Burda, iliyoimbwa na Muhammad al-Busiri al-Misri. Ndani yake kuna shirki billahi al-azim.
Ndani yake kuna shirki billahi al-azim.
Anaomba kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Anaomba kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Katika aliyosema al-Busiri, Muhammad al-Busiri al-Misri katika Burda yake, ya akram al-khalqi, ni kasida hii mashuhura, husomwa na watu wa bid'a kwa wingi sana, na imewekewa vinanda.
Katika aliyosema al-Busiri, Muhammad al-Busiri al-Misri katika Burda yake, ya akram al-khalqi, kasida hii mashuhura husomwa na watu wa bid'a kwa wingi sana, na imewekewa vinanda.
Burda ya Busiri, ya akram al-khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduthi al-hadith al-amami.
Burda ya Busiri, ya akram al-khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduthi al-hadith al-amami.
Ewe mbora wa walimwengu, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ewe mbora wa walimwengu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hili hatukhtalifiani, wapiga wa maulid na wasiopiga maulid, kwamba rasuli ni akramul khalqi, bora wa walimwengu, mbora wa walimwengu walioumbwa na Allah subhanahu, bora kuliko pepo alayhi salatu wassalam, mbora kuliko Jibril na Mikail na Israfil alayhimus salam.
Hili hatukhtalifiani, wapiga wa maulid na wasiopiga maulid, kwamba rasuli ni akramul khalqi, bora wa walimwengu, mbora wa walimwengu walioumbwa na Allah subhanahu, bora kuliko pepo alayhi salatu wassalam, mbora kuliko Jibril na Mikail na Israfil alayhimus salam.
Huyu ni Rasulullah, ni akramul khalqi ala al-itlaq.
Huyu ni Rasulullah, ni akramul khalqi ala al-itlaq.
Na hii kwetu ni aqida, ni itikadi kwamba Rasul ni afdalul khalqi ala al-itlaq.
Na hii kwetu ni aqida, ni itikadi kwamba Rasul ni afdalul khalqi ala al-itlaq.
Walhamdulillah.
Walhamdulillah.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، حقيقة ومتفوتيانا المؤرخون وأهل السير juu ya mwezi gani alizaliwa mtume wa Allah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, baina ya waliosema amezaliwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama katika mwezi wa Allah wa Ramadhan, na waliosema amezaliwa mtume alayhi salatu wassalam katika mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi wa Rabiul Awwali mfungo 6. Hii ni ikhtilafu yao kunako mwezi gani amezaliwa mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hawakutofautiana kwamba Rasuli alayhi salatu wassalam amezaliwa katika mwaka unaoitwa kwa mujibu wa historia Amul Fil, mwaka wa ndovu au mwaka wa tembo. Hili hawakukhtalifiana ahlul ilm, wamekhtalifiana mwezi gani, ni mwezi wa Ramadhan au Rabiul Awwal. Jumhuri ya ahli ilmi, yani jopo la waliokuwa wengi katika wanawazuoni wa Kiislamu, watu wa historia na sira, wamesema kwamba amezaliwa katika mwezi wa Rabiul Awwali huu tuliokuwa nao, ambao leo ni tarehe yake 6. Alafu wakatofautiana baada ya kauli yao jumhuri kwamba alizaliwa katika mwezi huu wa Rabiul Awwal, wakatofautiana ni tarehe gani amezaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wako waliosema kwamba alizaliwa tarehe 2 ya mwezi huu, athani, tarehe 2 ya Rabiul Awwal, na wako waliosema amezaliwa athamin, tarehe 8 katika mwezi huu wa Rabiul Awwal, na wako waliosema amezaliwa tarehe 12 katika mwezi huu wa Rabiul Awwal, na wako waliosema amezaliwa asabi ashar, tarehe 17 ya mwezi huu wa Rabiul Awwal, na wako waliosema atasi ashar, tarehe 19 ya mwezi huu wa Rabiul Awwal. Khilaf za ahlul ilm, lakini ambalo limesihi kwa mujibu wa isnadi na siha yake. Isnad, hatupokei habari bila ya isnad, na isnadi ni katika dini, na lau kama si isnadi angalisema atakaye atakalo. Kwa mujibu wa isnadi zilizosihi, wakalihakiki hilo ahlul ilmi, wakasema kwamba mapokezi yaliyokuja kutoka kwa Muhammad ibn Jubairi, mtoto wa sahaba Jubair bin Mut'im, Jubair bin Mut'im sahaba radhiyallahu ta'ala anhu, mtoto wake anaitwa Muhammad bin Jubair bin Mut'im, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa athamin min Rabi'il Awwal, amezaliwa tarehe 8 ya mwezi huu wa mfungo 6. Hii ndiyo ambayo imesihi katika akwali za ahlul ilmi kwa mujibu wa walivyosema wahakiki wa Kiislamu, akiwemo al-Allama Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah katika Sahihu Sira amelithibitisha hili rahmatullahi ta'ala alayhi. Ayuha nnasu ibadallah, hata kama wametofautiana ahlu tarikhi wa ahlu siyari juu ya mwezi gani au tarehe gani alizaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini wanasema ahlul ilmi hawakutofautiana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa siku ya Jumatatu na alifariki siku ya Jumatatu katika mwezi huu wa Rabiul Awwal tarehe 12. Katika kuzaliwa tumeona wamekhtalifiana, lakini katika kufa hawakutofautiana kwamba athani ashar min shahri Rabiul Awwal yaumul ithnaini ndiyo siku aliyofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawakukhtalifiana juu ya siku ya kufa kwake wala tarehe ya kufa kwake Mtume alayhi salatu wassalam, kana kwamba wanamaanisha ahlul ilm, kwa maana ya ikiwa kuna khilafu katika siku ya kuzaliwa kwake na mwezi wa kuzaliwa kwake, lakini hakuna khilafu katika ile siku na tarehe na mwezi ya kufariki kwake, hamuoni kwamba kuhuzunika na kulia juu ya kifo cha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hilo lina nafasi kuu kuliko kusherehekea mazazi yake, mazazi ambayo zimetofautiana akwali na kauli za wanawazuoni, watu wa tarikhi na watu wa sira juu ya mwezi, kadhalika juu ya tarikhi. Hamuoni kwamba katika hili ambalo hakuna khilaf lina nafasi kuu kwa Waislamu walifanyia kazi kuliko lile? Wakisema haya hawana maana kwamba yafaa kwetu sisi kulia na kuomboleza ile siku aliyofariki Mtume sallallahu alayhi wasallam, la, kwa kuwa amekataza hayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kuendeleza matanga na kumbukumbu za vifo, mambo haya wanafanya alyahudu wa nasara. Ama sisi Waislamu tumekatazwa kumlilia mayit zaidi ya siku tatu. La tabku ala akhi ba'da al-yawm. Aliyesema haya maneno Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kuwaambia familia ya Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye alipofariki kwa kuuawa radhiyallahu ta'ala anhu, watu wake wakawa mara kwa mara wanapomkumbuka wanalia. Kwa hiyo alipokuja siku ya tatu akawakataza, akawaambia msimlilie ndugu yangu baada ya leo. Wakasema ahlul ilm, yafaa kwa aliyefiwa kudhihirisha juu ya msiba uliompata kwa kilio chake, lakini sio kilio cha kujikalifisha, kile kilio kwamba umekaa ukamkumbuka ukadondokwa na machozi, lakini hilo lisivuke siku tatu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kufariki kwa Rasuli alayhi salatu wassalam imepita miaka 1440. Huu ni mwaka 1442. Amefariki mwaka wa 11 Hijiria alayhi salatu wassalam. Hivyo haifai kuendelea kumlilia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, japokuwa alisema alayhi salatu wassalam kwamba yeyote atakayepatwa na msiba akafiwa na kipenzi chake, mzazi wake, mke wake, mtoto wake, basi alingamanishe msiba wake huo uliompata na msiba wangu mimi, kwani msiba wangu ni msiba mkuu. Hujawahi kupatwa na msiba kama msiba wa kuondokewa na Rasuli alayhi salatu wassalam, wala hakutokuwa na msiba ambao una izza na hadhi na utukufu ukashinda msiba wa kuondoka kwa Rasuli alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kumbuka hilo ili uliwazike kwamba ameondoka mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi huyu? Nani huyu mbele ya Rasuli alayhi salatu wassalam? Ukiyakumbuka hayo unaliwazika. Lakini hakuyasema hayo ili watu wakumbuke kifo chake, waweke na matanga, walie. La, hayo ameyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana zikaja hadith kuwalaani wale ambao wakipatwa na masaib na kukumbuka misiba yao hujipiga na viwambaza, hujipiga mashavu au hurarua nguo zao. Mtume akasema alayhi salatu wasalam, laysa minna man daraba alhudud wa shaqqa aljuyub wa daa bid'wa aljahiliya.
Si katika wafuasi wetu wa kweli. Laisa minna, si katika wafuasi wetu wa kweli. Wako waliosema hayo na wako waliosema katika ahlul ilmi hadithi kama hizi zifasiriwe kama zilivyo. Laisa minna, si katika sisi. Na haya ameyasema al-Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi. Laisa minna man latama al-khududa, si katika sisi yule ambaye atajipiga makofi mashavuni, wa shaqqa al-juyuba, na akararua nguo zake, wadaa bid'awa al-jahiliya, na akaomboleza kwa maneno ya kijahilia kwa msiba uliompata. Haya yote ni makatazo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha nasu ibadallah, tumeyataja haya kwa kuwa mwezi huu siku chache mbeleni mtaona kwamba kuna zile hafla ambazo hufanywa na baadhi ya Waislamu wakidai kwamba wanasherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanasherehekea mwezi 12 katika Rabiul Awwal, jambo ambalo tumeona haikuthibiti kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa tarehe 12 ya Rabiul Awwal. Kauli thabit, alizaliwa tarehe 8 ya Rabiul Awwal. Sasa wao mbali ya kuwa wamekhalif ile siku, lakini kadhalika wamekhalifu huda Rasulillah, mwongozo wa mtume wa Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu wameafikiana ahlul ilm wakasema katika kanuni zao, alibadatu mabnaha ala at-tawqif wal-ittiba' la ala al-hawa wal-ibtida'. Ibada zote, alibadatu, ibada zote, mabnaha, msingi wake mama, ala at-tawqif wal-ittiba', ni kusimama iliposimama sharia na kufuata lililoletwa na sharia. Ibada zote huu ndio msingi wake. Kwa yule ambaye ataleta ibada haikuletwa na sharia wala haikuelekezwa na sharia wala haikuashiriwa na sharia, huyo amezusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hukumu yake ni haram. Anapata dhambi atakayezusha jambo katika dini ya Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na utukufu wa daraja lake na ukubwa wa hadhi yake, lakini hakuruhusiwa na Allah kuzusha lake katika hii dini. Ndio maana Allah anapomzungumza sifa zake katika Qur'an anasema wada'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Muhammad huyu da'iyan ila Allah ni mlinganizi anayewalingania watu kwa Allah. Yale ambayo anawalingania watu kwayo ameidhinishwa na Allah. Wada'iyan ila Allah biidhnihi, analingania kwa Allah, hayo anayoyalingania kwa Allah ni kwa idhini yake. Wa sirajan munira, na ni mwangaza wenye kutoa nuru huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akakemea kwa Rasuli alayhi salatu wassalam kwamba haifai kwake kuzusha jambo katika dini wala kumuongezea Allah katika sharia yake hata baadhi ya neno dogo. Akasema subhanahu wa ta'ala, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Law taqawwala alaina, lau Muhammad huyu angelitusingizia sisi tusiyoyasema, baadhi al-aqawili, akaweka katika dini hii baadhi ya maneno, si maneno kamili. Lau angelifanya hayo Muhammad huyu, la akhadhna minhu bil yamin, bas kwa hakika tungelimkamata huyu Muhammad kwa mkono wetu wa kuumeni. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungelimkata mshipa wake wa mitulinga akafilia mbali huko. Haya anaambiwa Rasuli alayhi salatu wassalam kwamba lau angeliongeza jambo ambalo si lile alilopewa na Allah, akafanya khiana katika risala, hashahu, hilo haliwi kwa bwana mtume alayhi salatu wassalam ambaye anamfuata Allah subhanahu wa ta'ala, anafuata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na lau lingetokea hilo kwa mujibu wa maneno haya ya Rabbul Alamin, angeliuawa Muhammad alayhi salatu wassalam.
Halikutokea hilo, kwa maana halikutokea lile, hakuzusha. Sasa ikiwa Muhammad haram kwake yeye kuzusha, vipi asiyekuwa yeye? Vipi asiyekuwa na daraja lake? Vipi asiyekuwa na hadhi yake? Vipi asiyekuwa na mansibi yake alayhi salatu wassalam? Kwa maana ayuha nas ibadallah, kuzusha katika dini ya Allah hukumu yake ni haram. Allah tabaraka wa taala amelikemea hilo katika Qur'an aya nyingi, kwamba nyinyi mumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi musimkiuke mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samii'un alim. Enyi wale ambao mmeamini, Allah anawaita waumini kisha anawafunza adabu. Enyi wale ambao mmeamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, msitangulize la yeyote mbele ya la Allah na mtume wake. Allah na mtume wake wameleta dini, wameleta dini, na hakufa Rasuli alayhi salatu wassalam mpaka akawa ameikamilisha hii dini. Hakufa mpaka dini imekuwa ni kamil. Akalithibitisha hilo subhana, akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Anasema subhana, al-yawma, leo hii, leo hii, kwa kuwa alifu na lam kwenye al-yawma lilahdi al-huduri. Hivi ndivyo wanavyosema watu wa lugha kwamba al-yawma lilahdi al-huduri, al-yawma, leo hii iliyohudhuria katika siku hii ya aljumaa, tarehe hii 9 ya mwezi huu wa Dhulhajj, baada salatu al-asri. Al-yawma, leo hii, akmaltu lakum dinakum, nimekukamilishieni dini yenu. Anasema haya ni Rabbul Alamin subhanahu wa ta'ala, anathibitisha kwamba dini kamil, dini imekamilika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu. Wa raditu lakumul islama dina, nimeridhia kwenu Uislamu kwamba ndiyo dini. Wanasema ahlul ilm, na haya anasema al-Imam Malik ibn Anas al-Asbahi Abu Abdullah rahmatullahi alayhi, anasema ma lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina, lile ambalo zama zile halikuwa ni dini, basi haliwezi kuwa dini zama zetu hizi. Kama wale hawakufanya maulid wala hawakusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik huyu ambaye ni shekhe wa Imam Shafi'i rahimahullah anasema lile ambalo halikuwa dini katika zama zao haliwezi kuwa dini leo hii. Naam, kwa kuwa dini ameikamilisha Rasuli alayhi salatu wassalam. Walhamdulillah, alhamdulillah, والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وبعد. أيها الناس عباد الله، husikika wengi katika watu wakitaja kasida ya tala al-badru alaina min thaniyati al-wada' au min thaniyati al-wada' wajaba ash-shukru alaina ma da'a lillahi da' ayuha al-mab'uth fina ji'ta bil amri al-muta' ji'ta sharrafta al-madina marhaban ya rasul Allah. Kwamba kasida hii ni dalili ya kwamba masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahlul Madina al-Ansar, walisimama katika viunga vya mji wa Madina kumsubiri Rasuli alayhi salatu wassalam na Abu Bakar Siddiq wakiwa wanatoka Makka kuelekea Madina, na kwamba walipofika katika mji wao wakampokea kwa kasda hii tala al-badru alaina, kwa maana ya kwamba umechomoza mwezi kwetu sisi, mwezi wakimkusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam, min thaniyati alwadaa, kutoka katika wangwa wa wadaa. Wajaba shukru alaina ma daa lillahi daa, ni wajibu sisi kumshukuru Allah muda wa kuwa bado mtu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wako watu wanamuomba Allah, ma daa lillahi daa, muda wa kuwa watu wako wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, muda wa kuwa bado Allah anaombwa, ni wajibu kwetu sisi kumshukuru Allah. Ayuha almab'uthu fina, ewe uliyetumwa kwetu, jita bil amri almuta', umekuja kwa jambo la kutiiwa. Jita sharrafta almadina, Umekuja ukiipa hadhi mji wa Madina. Marhaban marhaban ya Rasulullah, karibu ewe mtume wa Allah. Naam, haya katika ambayo husemwa, lakini wanasema ahlul ilm tukio hili halikuthibiti. Tukio hili halikuthibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akapokelewa na watu wa Madina wakiwa wanamwimbia kasida hii, hili halipo. Na katika vile ambavyo hubatilisha hili ni ubeti wenyewe min thaniyatil wada, aliyetokea katika thaniyatil wada. Wanasema ahlul ilm thaniyatul wada sio njia ya kutokea Makka, thaniyatul wada ni njia ya kutokea Tabuk kuelekea Madina. Kwa hiyo mtume hakutoka Tabuk, mtume alitoka Makka. Hii ni dalili kwamba kisa chenyewe hakikuthibiti, kinajipiga mateke chenyewe kwa chenyewe. Ayuha nasu ibadallah, hili ni katika yale ambayo husemwa. Mbali na yale ambayo yako ndani yake katika maulid, kuna almunkar, kuna mambo maovu katika hayo, kuomba asiyekuwa Allah subhanahu. Katika beti zao na kasida zao, kuna kasida yao mashuhur inaitwa Burda iliyoimbwa na Muhammad al-Busiri al-Misri. Ndani yake kuna shirki billahi al-azim, anaomba kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika aliyoyasema al-Busiri, Muhammad al-Busiri al-Misri katika Burda yake ya akrama al-khalqi, na kasida hii mashuhura husomwa na watu wa bid'a kwa wingi sana na imewekewa vinanda. Burda ya Busiri, ya akrama al-khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduthi al-hadithi al-amami, ewe mbora wa walimwengu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili hatukhtalifiani wapiga wa maulid na wasiopiga maulid kwamba rasuli ni akramul khalqi, mbora wa walimwengu, mbora wa walimwengu walioumbwa na Allah subhanahu, bora kuliko pepo alayhi salatu wassalam, mbora kuliko Jibril na Mikail na Israfil alayhimus salam. Huyu ni Rasulullah, ni akramal khalqi ala al-itlaq. Na hii kwetu ni aqida, ni itikadi kwamba Rasul ni afdalul khalqi ala al-itlaq. Ya akramal khalqi, ewe mbora wa walimwengu, mbora wetu ni Muhammad bin Abdullah. Na akasema katika hadith, ana sayyidu waladi Adama, mimi ndiye bwana wa watoto wote wa Adam, wala fakhar, wala sijifakharishi. Na akasema la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, msinifadhilishe juu ya Yunus mtoto wa Matta, Nabii Yunus alayhi salam. Hataki fakhar, lakini yeye ni afdalu waladi Adam. Anasema Busiri, ya akramal khalqi, ewe mbora wa walimwengu, mali man aludhu bih siwak, sina mwingine wa kumkimbilia kwa kunipa kheri na kunikinga na shari na matatizo zaidi yako wewe. Haya wanayasema Waislamu wanaoifahamu itikadi yao, wanaoifahamu akida ya Kiislamu kwamba hana kimbilio wakati wa kukumbwa na matatizo makubwa na majanga kumwelemea, kwamba kimbilio lake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, haya hayasemi Muislamu. Na tukikata haya, tukiyakata haya, hatuna maana kwamba tumemshusha hadhi Rasul alayhi salatu wasallam, kwamba wewe humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, tumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, lakini mapenzi yetu kwake yeye si kuchupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe kimbilio lako ni huyu, watu watafanya nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Aliyesema amma yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahum ma'a Allah. Hii ni aya Allah anasema amma yujibu almutarra idha da'ahu, au ni nani yule ambaye anamuitika aliyezongwa na matatizo, amebanwa na shida, shida zimemwandama, matatizo yamemsakama, nani amwelekee huyo? Nani ambaye anamuitika wito mtu kama huyu pale anapoinua mikono yake na kumwomba? Wayakshifu su, nani anayeondoa mabaya kwa walimwengu? Wayajalukum khulafaa al-ard, ni nani ambaye anakujalieni nyinyi ni makhalifa mnayoirithi ardhi hii kutoka kwa waliopita? Jawabu lake ni Allah, ni Allah. Ndio maana akauliza mbele, a ilahu ma Allah, Yuko Mola mwingine muabudiwa sambamba na Allah? Jawabu lake hapana, ni yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Lakini Al-Busiri anamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wanacheza wakifanya balaa zao katika maulid kwa kasda hii yenye ushirikina. Haya maneno ni maneno ya ushirikina. Baadhi ya ahlul wanasema kama hakutubu aliandika beti hizi kafa kafir, kafa kafir. Kama hakutubu kwa Allah taubatan nasuha kwa maneno haya kafa kafir. Na bado mpaka leo yanaimbwa na watu katika maulid. Sasa mbali ya kwamba jambo zima la maulid halikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala zama za masahaba, wala matabi'in, wala atba'u tabi'in. Maulid yamekuja karne ya 4, wameshaondoka masahaba na matabi'in na matabi'i tabi'in. Tena imeanzishwa na mashia, watusi wa masahaba, watusi wa dini ya Kiislamu, ndio waanzilishi wa maulid. Ameanzisha Al-Malik Al-Muzaffar, na alikuwa akifanya mara mbili kwa mwaka, akifanya mara mbili katika tarehe 8 na tarehe 12. Kwa nini? Kwa kuwa anajua kuna khilafu kwamba tarehe gani amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa kuzingatia khilafu iliyopo katika tarehe ya kuzaliwa kwake, alikuwa akifanya tarehe 8 maulid na tarehe 12 maulid. Nani Al-Malik Al-Muzaffar? Ni ad-Dawla al-Fatimiyya al-Ubaidiyya, Shia Rafidha. Hawa ndio waanzilishi wa maulid. Kwa hiyo mbali kwamba jambo lote na mfumo wake halikuwepo, lakini kadhalika ndani yake kuna bid'a na munkarat. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillah.